Hi guys, karibuni tena katika darasa letu la urembo na ususi. Na leo nitakwenda kuwaelekeza kitu kidogo sana jinsi ya kusuka nywele hii. Nafikiri sio ngeni sana, lakini kwa yule ambaye haifahamu, hii nywele inaitwa kisura. Sasa jinsi ya kusuka style ya hii nywele ya kisura hiyo hapo kama tunavyoonyesha kwenye video yetu. Hii nywele ukienda dukani inafahamika kama kisura, mwambie nataka nywele ya kisura. Alafu sasa jinsi ya kusuka nywele ya kisura, kwanza utaandaa vibutu hivi hapa kama tunavyosukaga kwenye spring twist. Utasuka vibutu vyako kichwa kizima kulingana na idadi yako ya nywele. Lazima kwanza uhesabu nywele zako. Kama sisi tulikuwa tuna nywele 78, kwa hiyo tukasuka vibutu vya kawaida tu vya njia tatu 78. Then tutakwenda sasa kuona jinsi ya kusuka. Hatua ya kwanza unatakiwa uwe na nywele yako pamoja na sindano ya crochet. Hii nywele mbele ina hicho kishimo hapo, unaona? Mbele ina hicho kishimo, utakwenda kuingiza sindano yako ya crochet hapo kwanza. Unaona hicho kitobo hapo? Hicho, unaona tunakionyesha hapo kwenye video yako. Utakwenda kuingiza sindano yako ya crochet kama hivyo ambavyo tumeingiza, tumevalisha. Halafu utakwenda kwenye kile kibutu chako. Utashika ule mkia wa kibutu, utauingiza kwenye sindano. Angalia mkia wa kibutu unauona, ingiza kwenye sindano, alafu funga sindano. Pale mbele kabisa, funga sindano, alafu vuta pamoja. Ule mkia tunauingiza kwa maeneo ya katikati, sio kwamba ni juu kabisa, katikati, unaona? Funga sindano alafu ingiza hiyo nywele. Umeona tumeingiza nywele imeingiliana na hicho kibutu, lakini ukiitoa kwa juu inaweza katoka. Sasa tunakwenda kuweka lock ili nywele yako isitoke. Unawekaje lock? Unakwenda chini ya nywele kabisa tulipoanzia kusuka, unaingiza, alafu utaingiza tena kwenye ule mkia, utapitisha chini. Automatic ukivuta itakuwa imelock ile nywele, haiwezi kutoka. Alafu utaingiza tena nywele kwa juu hapo kwenye njia ya nywele, utapandisha huo mkia juu. Umeona jinsi ambavyo tumepandisha. Ukishapandisha hii nywele imelock, haiwezi kufunguka. Unaanza kutwist kwa kufuata zile njia. Unaona ninavyo twist? Na twist mkia wa nywele ya mteja wangu kufuatana na ile nywele yake ilivyo. Ule mkia wa nywele naingiza, unakuwa una twist, unaingiza kwenye ile nywele ya kisura mpaka uhakikishe umeisha, imepotea kabisa. Unaona jinsi ambavyo inaonekana, ule mkia umepotea kabisa, nywele yetu iko secure, haiwezi kuchomoka na inaonekana kama kibutu. Hii ni nywele ya crochet, lakini unaweza ukaisuka kwa style hii, ni nzuri kabisa. Wengi wanafahamu nywele ya kisura kwamba inasuka crochet, lakini unaweza ukaisuka kwa mfumo wa kitunguu. Haya, hiyo ni ya pili, tuangalie. Hatua ya kwanza tumeingiza nywele, alafu tunaenda kuchukua. Unaona sindano tumeifungua. Unaingiza nywele. Tumeingiza nywele. Umeona hapo? Hapo sasa hiyo nywele ukisema uichomoe uvute inatoka. Tunaenda kutafuta namna ambayo utaweka lock. Unapitisha sindano chini kabisa, alafu unaifunga sindano, unavuta. Ukishavuta automatic ile sindano yako itakuwa imefanya nini? Imeivuta nywele, imetokea upande wa pili, alafu imelock. Ikisha lock huo mkia sasa unaenda kwenye njia moja ya nywele. Unaiona hii njia ya nywele? Tunapandisha juu sasa. Unaingiza tena ule mkia wa nywele yake, unavuta. Ukishavuta hapo tayari nywele yako imekaa. Sasa tunaanza kutwist hiyo nywele kwa kufuata hizo njia za kisura. Nywele yake, nywele ya mteja, una twist kale kamkia, unaingiza kwenye zile njia ya nywele ya kisura. Na tunavyo twist, tunatwistia mkono wa kulia. Unaona kulia inapita hivyo mpaka kale kamkia katakavyopotea kabisa. Kakipotea, kitunguu chako kiko salama kabisa na hakiwezi kuchomoka. Na mtu ambaye atakuja kuangalia nywele yako ulivyosuka ataona kama umesuka kibutu na sio crochet. Hawezi kuelewa kabisa kwamba hii nywele ilisukwaje, kwa sababu inakuwa na muonekano mithili ya kibutu. Kama umeshindwa kuelewa kwenye hizo nywele, nywele ya kwanza na ya pili, angalia kwenye hii nywele ya tatu. Kanuni yetu ni hiyo hiyo. Unachukua nywele yako ambayo ni nywele ya kisura, naandaa nywele yako, alafu utaingiza. Unaiona nywele hiyo, utaingiza. Kama nywele ya kwanza na ya pili ukuelewa, angalia hii. Utaingiza nywele yako, utachukua ule mkia, utafunga sindano, utavuta. Kishavuta sasa tunakwenda kuweka loki. Loki unawekaje? Unapitisha chini kabisa kwenye ngozi, alafu unafunga sindano yako, unavuta. Hapo automatic nywele yako itakuwa isha lock. Lakini sasa tunaipandisha juu ili tuanze kutwist. Unachoma kwenye hiyo njia ya kwanza ya nywele, unapitisha nywele yako. Ukishapitisha hapo, ikitokea juu tayari iko tayari kutwist. Umeona ishafika kwenye zile njia sasa unaanza kutwist. Hiyo ndio jinsi ya kusuka nywele ya kisura.
Kama utahitaji kusuka kwa namna nyingine tofauti na crochet. Iko aina ya kwanza ambayo unaweza ukaisuka kwa crochet kawaida, ukasuka mistari alafu ukai crochet, lakini hii ni njia ya pili ambayo ni nzuri. Unaweza ukabana style yoyote, unaweza ukaachia na ikaonekana muonekano wa kibutu. Unaona nywele zetu, unaona jinsi ambavyo tukizinyanyua unaonekana muonekano wa kibutu. Kwa hiyo kumbuka hiyo ni kisura. Haya, huo sasa ndo muonekano wa mwisho. Unaona jinsi ambavyo imeonekana, eh? Huo ndo ukawa muonekano wetu wa mwisho, alionekana hivyo na alipendeza kabisa. Unaona jinsi ambavyo ilivyokuwa nywele. Ni simple sana. Simple na ilipendeza. Nywele tuliyotumia kama tulivyosema ni kisura. Kwa hiyo nywele ilipendeza ikawa vizuri kabisa. Unaona jinsi ambavyo ilionekana. Sisi tulitumia pisi za nywele 78. Nywele zilikuwa 78, tulitengeneza vibutu 78. Baada ya hapo tukasuka nywele yetu na ikawa na muonekano kama huo, mteja wetu akapendeza. Kwa wale ambao walitamani sana kujua jinsi ya kusuka nywele ya kisura, huo ndo ususi wa nywele ya kisura. Tunasuka kwa staili hiyo na itaonekana muonekano wa vitunguu, inapendeza kabisa. Kwa wale ambao walikuwa wakijiuliza, I hope nitakuwa nimejibu maswali, au kama ulikuwa hujui kabisa ni mara yako ya kwanza, tafuta nywele ya kisura, jaribu usukaji huu, utaupenda zaidi na zaidi kuliko ile ya crochet, kwa sababu hii inakuwa na muonekano natural na inakuwa muonekano wa vitunguu. Mtu akiangalia anahisi umesuka kitunguu. Kwa hiyo kumbuka, tumesuka nywele ya kisura. Staili tuliotumia ni jinsi ya kusuka kwa kutumia njia ya kitunguu. Kwa I hope nitakuwa nimewasaidia kwa wale ambao walitamani sana kujua nywele hii. Karibuni sana, mimi nawapenda sana. Tukutane somo linalokuja.